Ninakukaribisha katika Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Ninakupatia habari na ripoti mbalimbali zinazohusu Hollywood duniani. Ndani ya dakika 15 hizi utakuwa nami Mkamiti Kibayasi, na hivi ndivyo ninavyoanza. Mmoja wa watu mashuhuri katika Hollywood ana uwezekano wa kukabiliwa na mashtaka ya kuhusika kwenye kipindi kirefu sana cha dhulma za kimapenzi. Ninamzungumzia Harvey Weinstein, ambapo studio inayokwenda kwa jina lake la Harvey Weinstein ilishawahi kutengeneza filamu maarufu kama vile Gangs of New York, Pulp Fiction pamoja na The King's Speech. Sasa hivi basi nyota huyo maarufu ameingia kwenye mjadala mkubwa sana wa kitaifa kuhusu dhulma za kimapenzi ndani ya Hollywood. Harvey Weinstein anaondoka Los Angeles akielekea kituo cha kurekebisha mwenendo wa tabia kimaisha kilichopo katika jimbo la Arizona hapa nchini Marekani.
Harvey Weinstein leaving Los Angeles for an Arizona rehabilitation facility. More than 25 women accused Weinstein of sexual assault, harassment, rape.
Weinstein alibuni moja ya studio maarufu zaidi huko Hollywood. Studio yake imejizolea tuzo 81 za Oscar.
Weinstein founded one of the most successful studios in Hollywood.
Aliwahi kuchangia katika kampeni ya kisiasa ya rais wa zamani wa Marekani Barack Obama pamoja na Hillary Clinton.
His box office hits collected 81 Oscars. He donated to the presidential campaigns of Barack Obama and Hillary Clinton.
Ni mtu mashuhuri sana katika Hollywood anayesaidia wanawake wanaoinukia kuingia katika masuala ya kuigiza filamu.
A powerful casting aspiring actress
Mcheza filamu mwanamke Emma Thompson anaelezea hivi.
Sidhani kama unaweza kumwelezea Weinstein ni mtu anayependa ngono.
Lynn Jacobs, a policy consultant on sexual violence, understands why women are afraid
Huyu ni mshambuliaji wa kingono, hilo ni tofauti.
Lisa Lane Jacobs ambaye ni mtaalamu wa sera za uhalifu wa ngono anaelewa ni kwa nini wanawake wanaogopa kuwaripoti watu mashuhuri.
influential. You don't get the reputation as the person who doesn't go along, the person who doesn't play the game, the difficult person. But this attitude of fear may be changing, says Melissa Silverstein, who runs
Unapozungumza unaonekana kama mtu asiyeshirikiana na wengine, yani ni mtu mgumu kufanya naye kazi.
Lakini dhana hiyo huenda inabadilika kulingana na Melissa Silverstein.
Women. The reaction has been tectonic.
Hisia za watu zimeguswa kwa kiasi kikubwa.
Silverstein points out the giants who have fallen when women spoken up.
Silverstein anazungumzia vigogo waliopoteza umaarufu baada ya wanawake kujitokeza na kuzungumza.
One beloved actor, Bill Cosby, is awaiting a retrial on felony assault.
Mmoja ni mcheza filamu mashuhuri Bill Cosby ambaye anasubiri kesi yake kusikilizwa tena baada ya kushtakiwa na zaidi ya wanawake 50 kwa tuhuma za dhuluma za kimapenzi.
50 women came forward. Fox News Channel founder Roger Ailes resigned after numerous allegations. It happens in the political sphere too, but sometimes with different results.
Matukio haya yanafanyika pia kwenye nyanja za kisiasa, lakini wakati mwingine matokeo huwa tofauti.
President Bill Clinton in the 1990s and President Donald Trump engaged in sexual conduct.
Silverstein anasema wanawake wamechoshwa na tabia hii.
Silverstein says women are fed up.
Hilo limejitokeza waziwazi na ni lazima tukumbuke Hollywood ni biashara ya kimataifa.
Has pushed it into the forefront, and we must all remember that Hollywood is a global industry.
Senti 70 kwa kila dola inayopatikana Hollywood inatengenezwa nje ya Marekani.
70 cents of every dollar on the studio movies is made outside the United States.
Watu wanaiangalia Hollywood kama mji wenye mafanikio unaoongozwa kwa tabia hii.
People are looking to Hollywood, a quote-unquote progressive town, to lead on this.
Baadhi wanasema ni wanaume, sio wanawake, wanaotakiwa kuibadili taasisi hii kuwa na mifumo ya wazi katika utoaji ajira ya kuwaajiri wanawake wengi katika utawala wa juu.
Say men, not women, should institute change in every industry with transparent systems for hiring and more women in upper management. For Hollywood, that would be a blockbuster step.
Iwapo jambo hili litatokea huko Hollywood, basi taasisi hii itakuwa imepiga hatua kubwa sana.
Last year, women directed just 4 of the top 100.
Mwaka jana tu wanawake wachache waliongoza filamu 4 zilizo juu kwenye orodha ya filamu 100 za juu katika Hollywood.
Carolyn VOA News.
Ben Affleck baada ya kuzungumza vitendo dhidi ya Harvey Weinstein, hivi sasa mwigizaji huyo anakabiliwa na shutuma zinazomhusu yeye mwenyewe katika bugdha ya ngono. Video iliyopata umaarufu mkubwa sana inamwonyesha Affleck akimtomasa tomasa katika njia isiyo ya kawaida mwigizaji wa kike Hilarie Burton katika filamu ya One Tree Hill. Video ya pili inamwonyesha Affleck akimvuta host Anne Marie kwenye mapaja yake wakati wa mahojiano. Basi tangu akumbwe na shutuma hizi, celebrity huyu ameomba msamaha kwa umma na ameonekana akiwa anakwenda kanisani na mtalaka wake, huyu ni Jennifer Garner. Kufuatia kadhia nyingi za ngono kwa macelebrity, imeripotiwa kwamba mwanamke ambaye alimshutumu rapa Nelly kwamba alimbaka hivi sasa ameiomba polisi kufuta uchunguzi wa kesi hiyo. Sababu ya kufanya hivyo ni nini? Ni kwamba hataki kutoa ushahidi dhidi ya rapa huyo.
USA Today inaripoti kwamba mwanamke huyo anataka kurudi shule ili ajipatie shahada yake, na iwapo ataendelea na kesi hii basi atapoteza muda mwingi sana akijificha na kushindwa kujiendeleza kimaisha. Mchezaji wa zamani wa NFL Colin Kaepernick alianzisha harakati za kupiga goti wakati wa wimbo wa taifa wa Marekani ukiimbwa mwaka jana, akiwa na nia ya kupinga vitendo vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya watu weusi. Inaonekana maandamano ya umma dhidi ya ubaguzi wa rangi na masuala yanayohusiana na hilo yamezagaa sana katika msimu huu wa football ambao ni mchezo maarufu sana hapa nchini Marekani, na kuchochea ukosoaji mkali kutoka kwa baadhi ya wamiliki wa timu na pia hata rais wa Marekani Donald Trump. Sasa Kaepernick wiki hii amekwenda mahakamani akishutumu njama zilizofanywa na wamiliki wa NFL kumzuia asirudi kucheza mchezo huo. Kitendo cha Kaepernick kimeungwa mkono pia na wachezaji maarufu wa mchezo wa mpira wa kikapu na wengi katika mchezo wa baseball. Wakati huo huo, kwenye tuzo za mwaka huu za BET Hip Hop, Eminem aliimba wimbo wenye maneno makali yakimsifia Colin. Colin mwenyewe alitweet namna hii: "Ninakushukuru @Eminem." Naye LeBron James alimwandikia namna hii. Orodha basi haikuishia hapo, pia Sean Diddy Combs alitweet kama uonavyo hapo. Haya basi, baada ya kukaa miaka 50 kwenye kumbukumbu za National Geographic, mkusanyiko wa kanda za video zenye urefu wa saa 100 za Jane Goodall na kazi zake za kufuatilia maisha ya mienendo ya tumbiri katika msitu wa magharibi ya Tanzania sasa zimetengenezwa kuwa filamu maalum kuhusu kazi za mama huyo. Nisikumalizie uhondo wote. Kwa nini nifanye hivyo? Fuatilia hivi sasa kujua zaidi ndani ya ZJ na taarifa hii.
Filamu hiyo iliyopewa jina la Jane inaanzia mwaka 1960 wakati Jane Goodall alipokuwa na umri wa miaka 26. Katika mahojiano na Goodall na picha za video za National Geographic, filamu hiyo inamwelezea Goodall katika siku za mwanzoni kama mwanamke asiye na shahada ya chuo kikuu akifanya kazi katika misitu ya Tanzania. Hali zake zisizo za kawaida za uangalizi wa sokwe ulitoa changamoto kwa jumuiya ya wanasayansi jinsi ilivyoamini ina maana gani kwa mwanadamu.
Zaidi ya filamu yeyote iliyowahi kutengenezwa, inanichukua mimi na hisia zangu binafsi nilizokuwa nazo porini na zinasisimua sana.
Gordon anasema muziki uliotengenezwa na Philip Glass kuambatana na filamu hiyo imemfanya kuangalia filamu hiyo na kuwa kitu cha aina ya pekee. Upande wa Glass kuna sehemu ya filamu hiyo ambayo imemvutia.
Ni ule ukaribu aliokuwa nao na sokwe hawa. Akikaa anaona kama ni watoto wake. Wameshikana mikono, anaongea nao na wamemkubali kabisa.
Goodall anakumbuka uhusiano wake wa kipekee na sokwe.
Chimpanzees are intelligent social animals who use tools to gather food, something the scientific community at the time believed only humans could do.
Everything worked.
Si familia, lakini pia si kama marafiki, lakini ni sehemu ya maisha yao. Wananikubali. Ninaweza kuangalia wanachofanya. Kuna wakati katika filamu tulikuwa na uhusiano wa karibu sana wa kuvutia ambao hatunao tena.
I'm part of their lives, they accept me. I can watch what they do. And of course, in the time of the movie, we had a really close, touching relationship, which we don't have anymore.
Filamu hii inashirikisha picha za mtengenezaji wa filamu wa National Geographic Hugo van Lawick ambaye ni mume wa kwanza wa Jane Goodall.
Kupitia saa 100 za video za Hugo van Lawick ni ndoto kwamba unajua, Hugo ni mmoja wa wapiga picha wakubwa wa wanyama pori katika historia ya uzalishaji filamu.
Mwigizaji wa Hollywood Jamie Lee Curtis anaelezea kwa nini anakubali kazi ya Goodall.
Kwa kufanya kile anachokipenda ametuchukua sisi wote katika safari hii, na huo ni ujumbe tosha: kusimamia kile unachofikiria na unachotaka kufanya bila kujali mambo mengine.
Hata katika siku za karibuni, Goodall anaendelea kusafiri na kuongea kuhusu wale walio katika mahitaji. Linda uasili wa dunia.
I didn't care what anybody said.
Ule uvumi kwamba Drake na mwanamitindo Bella Hadid wanatoka kimapenzi umezidi kushika kasi sana. Inaripotiwa kwamba Drake alikuwepo kwenye birthday ya miaka 21 ya Bella Hadid ambapo walijichanganya ile mbaya. Ulikuwa mkusanyiko mdogo tu wa watu uliowajumuisha pia watu kama vile Travis Scott, DJ Martin, Scooter Braun na Gigi Hadid. Ikumbukwe pia siku za nyuma Bella alitoka kimapenzi na mmoja wa watu wa karibu sana na Drake katika masuala ya muziki. Huyu ni The Weeknd, na rapa huyo ameshakuwa na bibie Rihanna, ukipenda mwite Riri. Hali kadhalika Jennifer Lopez, J-Lo pamoja na Rosalyn Gold Owide. Mashabiki kadhaa wametuma picha kwenye mtandao wa Instagram na Twitter wakionyesha mnyororo wenye umbo kama vile la nyoka, ukielezea kwa kina kuhusu albamu ya sita ya Taylor Swift ya Reputation ambayo inabeba nyimbo inayotamba ya Look What You Made Me Do. Uhondo wa kumwaga juu ya albamu hii utamfikia kila mmoja Novemba 10 mwaka huu. Mimi binafsi nina shauku kubwa sana ya albamu hii, bila shaka wewe pia ni mmojawapo. Basi tusubiri.
We just found the body. Prince? And the head is missing. He calls himself the Snowman Killer. He's completely insane.
I'm thinking that he's going after women that he disapproves of.
The only thing we know for sure is that he's playing games with us.
We need a way to lure him out.
Be careful. We don't know what we're dealing with. He's been watching us the whole time.
Building snowmen, cutting things up into little pieces.
He's taunting us. If we don't find him, this is never going to stop.
Another missing woman.
There's something we're not seeing.
What matters most is that we celebrate the way this has brought us together.
Anyone can see that he's trying to hide something.
You can't force the pieces to fit.
You could have saved them.
No.
Gave you all the clues.
Britney Spears akitumbuiza kwa mara ya kwanza tangu tukio baya la ufyatuaji risasi kutokea huko Las Vegas. Bibi huyo alifungua show kwa maneno machache ya kuhamasisha akiwa jukwani. Aliwaeleza mashabiki kwamba tupo hapa kwa ajili yako na wewe upo hapa kwa ajili yetu sisi. Hali kadhalika aliwapongeza pia Las Vegas First Responders mwishoni mwa tamasha lake. Celebrity huyo na wengine bado wanaendelea kuwafariji wakazi wa Vegas kwa #VegasStrong. Lengo kuu katika maisha ya Ellen DeGeneres ni kuwa mtu wa kwanza kufuatiliwa na Beyonce Queen B kwenye mtandao wa Instagram. Katika Instagram aliandika ujumbe kuhusiana na ufuatiliaji huo na hatimaye kuweka bango kubwa mbele ya nyumba ya Beyonce likisomeka kwa maneno yafuatayo: Hey Beyonce, follow Ellen. Japokuwa ufuatiliaji wa Beyonce bado upo sifuri, yani zero, lakini Ellen bado hajakata tamaa juu ya dhamira yake. Ni matumaini yangu kwamba umeburudika vya kutosha ndani ya dakika hizi 15 za Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Tukutane tena wiki ijayo kwa kudra za Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Shukran kwa kuwa nami na weekend njema.